Katiba yao ambayo inatambulika. Sawa, wanapaswa kufanya uchaguzi kwa mujibu wa katiba yao. Kwa hiyo zile misikiti yote ambayo inapaswa ifanye uchaguzi, lakini pia angalizo, kipindi hiki pia kuna watu wanaweza wakaja huko wana migogoro, yaani msikiti wenyewe una mgogoro. Kabla ya kuingiza msikiti kwenye uchaguzi lazima upate taarifa sahihi. Mfano, katibu wa kata Mbagala yupo? Hayupo eh? Kuna msikiti kule unaitwa Laudha. Wao na mgogoro upo kwa kabidhi kwa simu kuu Rita. Lakini wao wametaka wafanye uchaguzi kwa mujibu wa katiba ya baraza. Kumbuka wana mgogoro wa msikiti wa bodi ya wadhamini. Kwa kuwa wamesikia kuna uchaguzi wa baraza, anaweza atumie fursa hiyo kufanya uchaguzi wa msikiti wakati kuja seto. Yaani msikiti wenyewe hujafanya na wala katiba yake haieleweki. Kwa hiyo kabla ya kuingia kwenye uchaguzi na wale watu ambao wanakuja kuchukua fomu lazima mfuatilie pia. Kuna mgogoro au hakuna. Lakini pia kuna watu wengine sasa hivi Miburani kwa kata Miburani, katibu msimamo. Kuna watu walinipigia simu kule, kuna misikiti kaa chini. Kuna misikiti ambayo inapaswa ifanyiwe uchaguzi. Lakini ile watu wa msikitini wenyewe kamati, baadhi ya watu hawataki uchaguzi kwa sababu hawataki kuondoka kwenye nafasi zao. Baraza, simameni na waumini kuhakikisha kwamba watu wote ambao wanapaswa kufuata utaratibu wafate, aidha kwa katiba yao, katiba ya baraza. Sisi tumeona vizuri eh? Lakini pia kingine, hii kwa upande wa misikiti na utaratibu wake. Kwa kuna misikiti ambayo inafanya uchaguzi kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA, na kuna baadhi ya misikiti inafanya uchaguzi, khalifa unalala, hauna kubembeleza. Inafanya uchaguzi kwa mujibu wa katiba yao wenyewe. Sawa, yote itambuliwe, inatakiwa ingie kwenye uchaguzi. Na fomu za uchaguzi kwa mujibu wa mwongozo ni 2000 za msikiti kila mmoja katika ile fomu 2000. Walituambia makao makuu wao wanachukua asilimia 50, afu 50 tugawane sie. Sisi tunaona vizuri eh? Yaani maana kwenye 2000 wao wachukue buku, afu sisi tuchukue buku nyingine tugawane huku kata, wilaya na mkoa. Haya maneno yao tutajua tunafanyaje. Kwanza uchaguzi ufanyaje? Uende. Hizi hela zinazotumika taratibu uchaguzi. Sawa? Lakini pia katika upande wa JUWAKITA na JUVIKIBA kuna engo lazima muelewe. Kwanza tunataka BAKWATA yenye mabadiliko yenye kuisaidia jamii. Yaani isiwe JUVIKIBA na JUWAKITA ya sherehe na shughuli. Yaani tuame kwenye sherehe na shughuli. Mna dhamana kubwa sana. Kizungumzia kiongozi wa kata, unaihudumia kata mitaa yote ile iliyokuwa kwenye kata yako. Kwa hiyo umepewa nafasi ya uongozi, ndio kazi yako shughuli tu na upato na vikoba. Yaani unaihudumiaje jamii yako ya Kiislamu ambayo ipo? Tutapeana taratibu na semina nyingi kuelekea haya. Wakati mwingine pia sisi wakubwa tunatakiwa tuwape miongozo ili mtu asitafute mwongozo wake. Kwa hiyo huko nataka tubadilike. Isiwe watu wanatutumia mtu akiwa na shughuli yao ndo ajue kuna JUVIKIBA na JUWAKITA tukajaze uwanja tukajaze nini. Iwe ni sehemu tu ya matukio. Lakini jamii lazima iathirike. Wakati mwingine mwenyekiti, najua umekuja kwa niaba ya katibu, si ndio? Au umekuja kwa niaba ya nani?
Kwa vyote vyote kuwakilisha viongozi kutoka kata Mbagala.
Mimi kwa namtaka katibu tu wako hapa na hayupo. Kwa baraza tunalotaka sisi ni baraza ambayo inaitumikia jamii. Kuna baadhi ya kata hapa mpaka leo, yaani kuuliza mmefanya nini, hata hajui kafanya nini kwenye kata. Haya ndio yanayopelekea baraza tunaonekana hatuna maana. Baraza lina watu mashehe. Nimehudhuria kikao cha makatibu Tanzania nzima, yaani Ndio maana nikatuma pia kwenye mitandao Tanzania nzima, kila wilaya na mkoa wake kuna viongozi wa baraza. Taasisi gani ambayo ina uongozi wa namna hii? Hakuna. Kwa hiyo tukafanye kazi. Kuna kata moja kubwa sana, mbili, Chamazi na Toangoma. Hizi kata kubwa sana inatakiwa ziwe na mkakati mzuri sana wa kuwakusanya watu wake na kuwatambua. Kwa hiyo JUWAKITA na JUVIKIBA kiutaratibu, kwa mujibu wa kanuni ambazo zipo, JUWAKITA kata ina matawi, yaani tawi lake kama vile JUVIKIBA kata ina tawi. Matawi yetu yako msikitini kama vile ilivyokuwa BAKWATA. Wacha nianzie hapo kwenye malengo ya semina, kuelewa kanuni za uchaguzi. Kanuni za uchaguzi za BAKWATA na jumuiya, pale nimesahau kitu, lakini nazungumzia kuelewa kanuni. Tunapokuwa tunaenda kwenye uchaguzi, kuna kanuni zake, lazima mjue. Kuna kanuni za uchaguzi za BAKWATA, kuna kanuni za uchaguzi za jumuiya JUWAKITA na JUVIKIBA, kuna kanuni za uchaguzi lazima mjue. Kwa hiyo kabla ya kuelekea kwenye uchaguzi, mnapaswa muelewe na mjue hilo. Haiwezekani wewe kiongozi afu ndo mtendaji inaonekana, alafu hata hujui kanuni zinasemaje kuelekea uchaguzi. Kwa hiyo mnatakiwa pia mfanyaje? Mjue. Katibu wenu hapa kanuni anazo, si ndio? Katibu wa vijana na katibu wa kina mama na katibu wa vijana, kanuni za JUVIKIBA zipo kuelekea kwenye uchaguzi, lakini pia kanuni za BAKWATA zipo kuelekea kwenye uchaguzi. Sawa? Kinafuata kujua ratiba ya uchaguzi wa misikiti kata na wilaya. Wakati mwingine mtu anaweza akakuuliza huko ratiba ikoje? Yaani mpaka sasa hivi katibu unatakiwa ujue ratiba ikoje ya uchaguzi. Mtu yoyote akikuuliza swali huwa unaelewa. Hata nyinyi jumuiya ya kina mama mjue ratiba ikoje, ratiba inasemaje ya uchaguzi. Sio unakaa kaa mtu kazimu. Kuna mambo mengi ya kufanya kupitia vijana na jumuiya ya kina mama. Mambo mengi ya kufanya. TAKUKURU wanataka kushirikiana na sisi kuelekea kuna baadhi ya semina. Watu wenyewe siwaoni, kila nikiwaangalia na watu nyuma. Kuna TAKUKURU jamii, lakini kuna DCEA, ni ile mtandao ule wa kupambana na madawa ya kulevya, kwa tamani kutoa elimu kwa vijana. Vijana wenyewe wako wapi? Kuna fursa nyingi tukizitumia kama baraza tutafika mbali sana. Lakini kuna 10% zile za vijana na akina mama zipo halmashauri. Bahati nzuri mkurugenzi Muislamu na meya Muislamu. Sio tunaandika andika barua kuomba misaada ya chakula na maulidi. Sio tunaandika barua kuomba maulidi ya kuchangia, sijui una shughuli yako maulidi unaishi hapo. Tunatumia fursa gani zilizopo kuendesha majambo ya kiuchumi? Zile asilimia tukijiorganize vizuri, tunawatuletea watu wao kwa ajili na mkakati gani mzuri kuelekea kupata zile asilimia. Hii mikakati ambayo tunatakiwa tuifanye kama baraza kwa vijana na jumuiya ya kina mama.